Kaka, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, mambo
Safi, naona umenyuka pamba kinoma.
kama unavyoona mzee.
Eh bana, hatari.
Kabisa.
Yote nini siri yake?
Hii yote ni kuonyesha jinsi gani Yanga niko katika nafasi ya kufurahisha mashabiki zake, wanachama, viongozi, hata wadau katika mataifa mengine huko.
Kabla tujaenda mbalimbali kwenye Yanga kabisa, hebu tuanze. Hivi hichi kiatu hii staili gani?
Hii ni staili ya kwamba hii ni ngozi na ngozi ya wanyama. Sema tu kwa sababu ya mambo ya kiteknolojia imetengenezwa mpaka leo tunaona kama ni kitu ambacho cha kawaida, lakini hii ni ngozi na ngozi hii, na unapoona sehemu hii ni wazi, hii ni ngozi ya mnyama. Kama ni mnyama katika utani, basi ingiza kwamba mnyama huyu ni simba ambaye hana faida, maanake yani hana meno, tumeweka mguuni na meno hana, yani hapo hapo tafsiri yake hana nini? Hana meno. Unaona, kwa hiyo aseme asemavyo, atishe watu kwa namna alivyozoea, kama vile simba anapokuwa nyikani hawezi kuacha kunguruma hata kama meno yake aliluma miti na kupoteza ile meno ya mbele. Unaona? Kwa hiyo hii kuonyesha sisi Yanga Afrika tuna vision, na moja katika vision ambayo mimi natamani ianziwe kampeni yake kwa mashabiki, kwa wanachama, viongozi na kuomba na nani kana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya uongozi wa rais wetu pendwa Karia na jopo lake, wakae wafikirie Yanga Afrika ni jinsi gani wanaweza wakaihamisha bara. Maana ili bara la Afrika inaonekana Yanga pamoja ndiyo nembo yake ya Afrika, lakini inatakiwa iame iende kwenye bara la Ulaya ili ikicheza kule watu wakiona hii mbona Yanga Afrika imetoka, unakuta moja kwa moja inaongeza heshima kubwa kwa
Kwa hiyo Yanga ilipofika sasa hivi ni kwenda kuwakilisha kwenye bara jingine.
Si bara hili tena kabisa.
Yaani itoke kuwakilisha bara, sio nchi tena.
Hapana, yani bara la Afrika.
Kipi kinakusababisha useme timu hii itoke kwa kikosi ama kitu gani?
Mimi niseme tu kwa upande wa programu mbalimbali ambazo zinapangwa na viongozi wetu katika swala zima la kuendea ubingwa huu kwa mara nne, na hata hizo programu unavyoona jinsi wa vikosi kama unavyoona jinsi ambavyo kikiandaliwa. Yaani kwanza Yanga sasa hivi haina kikosi maalum. Yaani kocha wangu Gamondi akaja tu akarusha jezi namna hiyo, watu wakagombea tu wakaingia uwanjani. Kwa nini? Kutokana wachezaji wote wana hali ya mchezo, wachezaji wote wana uwezo, wachezaji wote wanatupa kile tunachohitaji. Kwa hiyo tunaona hichi kitu kisiishie tu katika bara hili la Afrika tu ambacho tunajivunia Watanzania, hasa sisi tunakaa mitaa mbalimbali ya Tanzania, unaelewa. Lakini tuje katika wakapewe na wengine huko mataifa mengine wakafurahi kwamba
Wakafurahi. Kumbe dhumuni lako ni kuhakikisha mabara mengine nayo wanafurahia burudani ya Yanga, au sio?
wanakutana na hii raha kabisa Kabisa kabisa.
Nyinyi Yanga inafurahisha kaka.
Mzee, acha mzee. We. Hebu tuje katika mchezo wa leo ambao umetutoa huko na mimi ndio nishakuja mapema.
Vital'O mshampiga 4 kwake ugenini, leo anakuja nyumbani.
Kabisa. Sasa anatakiwa atambue kwamba Yanga haiangalii kwamba inahitaji pointi kwake, inaangalia ni jinsi gani itafunga magoli mengi. Yeye ajiandae kimentali, kifisiko, kiappearance kwamba ni namna gani atapunguza magoli ya Yanga.
Vital'O anasema wameshagundua njia zenu, hamwezi kuwafunga tena goli 4.
Hayo ni maneno, kwa sababu haya ni maneno ya kujigamba. Wamezoea makocha wengi, na Yanga ndio ina tabia kufukuza makocha, wamezoea wasemaji wengi, na Yanga inatengeneza hata mazingira ya kuwaonea huruma wasemaji wengine. Kwa mfano, tumemtisha mtu nani magoli 10 na magoli 4 kwa goli moja. No, matano kwa moja na au mnyama huyo.
5-1. Nyama huyo.
Unaona ile mechi nyingine kwa dada, huyu jamaa atafukuzwa kazi.
Kampiga 2-1.
Kampiga 2-1. Sasa hii ni upendo. Ndio tabia.
Kwenye ngao ya jamii mkampiga 1-0.
Kama huu ni upendo, kwa sababu tunamlindia yule bwana nafasi aendelee kula ugali pale ya nani Simba Sports Club. Sasa basi, kwa tabia ya kulinda nafasi za wasemaji, nafasi za makocha, wakati mwingine heshima. Kumbuka hii timu unayozungumzia ya Simba Sports ambayo yeye ni timu ambayo kuna kipindi fulani ilikuwa inashuka daraja. Yanga ilikuwa sijui afanye nini, yule Simba ashuka, akasema hapana, huwezi kushuka. Kwa nini ushuke?
Mtani.
Mtani mwanangu, umetoka mbavuni tena ushuke.
Ukishuka mimi nitamtania nani?
Hapana.
Haiwezekani.
Dawa yake ni nini? Na kuachia uendelee. Na kweli aliendelea. Nyinyi wenyewe wanahabari mnajua hizo rekodi mnazo. Sasa basi, huyu msemaji wa Vital'O anatakiwa atambue na kuiheshimu Yanga African Sports Club. Yanga haifanyi mazuri tu katika taifa letu la Tanzania. Yanga inafanya mazuri mpaka mataifa mengine. Mfano mdogo, tulienda South Africa, kuna kitu imefanya imerudi. Unaona?
Kitu cha kawaida.
Kawaida tu kwa Yanga.
Mazoezi tu. Na kombe wakawa.
Mazoezi tu yani. Sasa na akasema hivi, pongezi yenu, nendeni mkatangaze nyumbani kwamba mmepata kitu kutoka South Africa. Sasa nini nataka kusema? Nataka kusema kwamba Msemaji wa Vital'O anatakiwa au anaongea kwa kiasi. Sisi tushafukuzisha wasemaji wengi, tushafukuzisha makocha wengi. Yeye kama hiyo kazi ameshaichoka, asitumie Yanga kama chombo cha kutoa.
Kama daraja
Sisi hatutaki lawama za namna hiyo. Aache tu mwenyewe kwa ridhaa yake. Ila kama anajifanya yeye ana jeuri na kuamini kwamba atalinda heshima yake kwa mchezo wa leo, atambue Yanga na aggregate ya magoli 4. Hii aggregate ya magoli 4 Yanga kapata ugenini.
kaipata ugenini.
Sasa unakuja nyumbani utakuachaje?
Licha ya kwamba leo anakuja nyumbani, anakuja kucheza na nyinyi mnamkaribisha, lakini leo pia ni sherehe ya kufungua mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga mmepewa na Kafu, unajua hiyo?
Ni kwa sijui mara habari, ndio maana mimi nawaheshimu sana.
Ulikuwa hujui?
Kitu ni kwa sijui ni kama basi sisi tunasema tunashukuru kwa
Leo ni sherehe Africa CAF Champions CAF wamewapa jukumu Yanga wafanye sherehe za kufungua hii ligi ya mabingwa.
Cup. Hii ligi. Pamoja kwamba tulishaanza na Vital'O tukacheza naye.
Amesema sherehe za ufunguzi ifanyike na Yanga.
Jamani, Yanga ina kipaumbele sasa hivi na watu wa CAF nao wanaanza kuiangalia Yanga kwa jicho la tatu. Kwa sababu gani?
Si
Mwanzo walikuwa wanambeba huyu aliyetoka mbavuni au huyu mtoto wetu mdogo dogo huyu, walikuwa wanambeba.
nani huyo?
Si huyo nilikwambia ngozi yake ndio hiyo.
Mnyama huyo. Simba huyo.
Ngozi yake lakini hana meno nishakwambia. Sasa basi walikuwa wanambeba beba sana. Sasa inaonekana Yanga nani CAF wameshaona tunambeba huyu mtoto wenyewe bebeki, tunamwekea mbele kwa anachana anaanguka, tukimwekea nini achukua siku kiwembe na huyu hafai. Sasa hata tuangalie vizuri. Tanzania ni nani kinara wa soka? Ni nani mwenye nyota ya soka?
Wakaiona Yanga.
Kaiona Yanga wakaona sasa ngoja tuonyeshe title yetu. Wakaanza kuitukuza na kuheshimu. Kama ni hivyo unavyoniambia ndivyo. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Yanga sasa inarudi kwa nafasi yake kama nilivyokuwa nimetangaza miaka mingi iliyopita kwamba Yanga inatakiwa irudi kwa nafasi yake. Kwa maana aliyechukua nafasi hastahili.
Kafu wanawapa jukumu hili ikiwa saizi una Chama, una Dube, una Baleke,
Kabisa. Usimsahau Duke Abuya.
una Pacome, una Aziz Ki.
Kijana baba. Bwana we, acha Yanga.
Shughuli wanayo.
Yaani aliyekuwa ndani anaonekana mbovu, aliyekuwa nje anakuwa mzuri.
Kwa hiyo unaamini Kafu hawatajutia kuwapa nyinyi ufunguzi?
Kabisa kabisa. Hawatajuta. Na watajuta kwa nini walimpa heshima wakamwacha mkubwa. Kabisa watajuta. Na ndio maana tunajipanga. Mimi binafsi mshabiki na mwanachama wa Yanga African Sports Club natamani sana tuchukue ubingwa wa Yanga Afrika miaka 10.
Huo ubingwa wa ndani.
Iwa ndani. Na Champions League huko au tuseme Champions League kama ulivyosema.
Champions League.
Nachotamani mimi kwamba kwanza tufungue kinywa. Unajua huwezi kusema 2 3 4 5, lazima uanzie moja. Tuchukue mara ya kwanza, tujipange kama Yanga African Sports Club. Tutafute ya mara ya pili na mara ya tatu na kuendelea. Hii tuchukue rekodi za kidunia.
Kwa kikosi chako hichi unaona unachukua
Yeah, kwa kikosi hiki. Sio hiki tu, hata kile kikosi cha msimu wa mwaka jana uliopita ilikuwa na uwezo kufanya makubwa, wewe mwenyewe shahidi. Tumefika mpaka nani bwana?
robo finali.
Robo finali.
Chupu chupu mwingie.
Chupu chupu tuchukue tena.
Goli likakataliwa.
Ngoja nikwambie. Yaani acha msimu kwanza ambao tumeingia mpaka umeona Mamelodi amesema ile goli sio.
Simu ule ule ulirudi na medali.
Kule tumechukua medali lakini ilikuwa tuchukue kombe kule. Tupeenda kucheza na US Moja.
Na ni hivi hivi goli moja tu.
Goli moja ilikuwa tuchukue kombe na kupa picha kidogo ya tukachukuaje kombe. Wala watu vile watu wamekaa katika hoteli ni wanakula, wamelala, wengine wanapumzika, wanakuja wapiga mafataki
Usiku. Waarabu fitina.
Mimi nikatuma clip, jamani, kumbukeni Yanga Afrika. Tunapopewa majukumu ya kuitetea timu yetu, kuna mafataki mengi tunapiga, msiogope hivyo vitisho tu, wakomesheni kwa hapo hapo. Haikuwa moshi, wakawa na nyito kukometeni tena kwenye uwanja. Watu ya moshi, moshi dakika karibu 70 sio 80, yani muda wote watumika wao moshi tu. Mambo gani namna hii?
Mkawapiga chuma kimoja.
Tukawapiga chuma kimoja kwamba nyinyi mnachukua ile kombe, sio kwamba mmetufunga.
Hamna furaha.
Hamna kufurahi kwa sababu sisi mnachukua kombe kwa ajili ya kanuni tu. Mmepata kwetu zetu, kwetu tumepata goli 2-1, sisi kwenu tumepata goli 1 lina akili. Kwa hiyo ukija kuangalia ukichafuta magoli kama magoli, Yanga kashinda goli 1 kwake, sawa? Nani US Moja akashinda goli 2 kwa Yanga. Yanga naye kaenda kumfunga US Moja goli 1. Kwa hiyo ukihesabu magoli kama magoli, yalikuwa ilikuwa penalti.
Itakiwa penalti.
Ndio maana baadhi ya wachezaji wakubwa huko Ulaya wakasema hapana, hatuelewi hizi hesabu inakuwaje? Kwa nini mnanyang'anya Yanga ubingwa wapi? Hebu wageni watafute kitu kama hicho.
Kwa kuchachafya chachafya kabisa. Nyumbani alikula goli 4 Vital'O. Leo yuko ugenini.
Leo yuko ugenini, atambue kwamba leo mimi nacheza mpira kwa kuonyesha taifa hili kwamba mimi sio wa kawaida.
Yaani anatakiwa afe goli nyingi kuliko za jana, za kwake kule.
Mechi ya kwanza
Mechi ya kwanza ambayo ni mechi ya kwake. Atakiwa afe goli nyingi sana kuliko ila akipuruchuka tutambebea mzigo unaostahili kulingana na ugonjwa atakuja nao leo. Unajua ugonjwa haya watoke amka watoke wanaomba wewe chukuza tu. Hata wale wauguzaji wanakuja kuuliza, vipi leo umemkaje? Ah, leo kidogo naona kama afadhali. Kama akija afadhali tutampunguzia dozi. Akija akiwa mgonjwa kuliko waliokuja kwenye mechi ya kwake, kaburi itamhusu na itabidi akaombe nguo kwa majirani wampe zile nguo zinazoandikwa ava sa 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 kama neno sa sa.
kaburi litamuhusu. Zinaandikwaje? Zinaandikwaje?
Mbona jina hili zito sana kama hii? Hebu maliza sa kama kuna basi sitakuwa ni sanda.
Sijalipata hilo, wewe malizia tu.
Ni sanda wao wakavaa huko wakatupiwa huko kwa sanda inawahusu.
Wakikaa vibaya sana itawahusu.
Maana sanda sasa itakuwa ndo neno la sanda la kuonyesha kwamba Yanga Afrika haiwezi kuandaa hata mavazi yasiyokuwa na majina mazuri, na andaa mavazi yenye sifa.
Asante sana kaka.
Asante, nashukuru.
Uko vizuri?
Kwema vipi? Yaani niko bomba.
Mapema kabisa.
Yaani mapema.
Hapo umempiga Maxi Mpia Nzengeli.
Yaani udogo nampenda sana mwa.
Hatari.
Vibaya mno mwa.
Leo vita leo mchezo wa pili mnawakaribisha hapa Chamazi. Mchezo wa kwanza mmewafunga kwa goli 4-0. Unazungumziaje mchezo? Unatarajia mchezo wa namna gani?
Yaani zile 4 leo tunaongeza tena 4. Natarajia 8.
Leo 4.
Yaani kipindi cha kwanza 4.
Kipindi cha pili leo aondoka na 8.
4. Yaani ondoka na hatunaga mambo mengi na hatunaga kelele. Sisi tunafanya vitendo.
Kipi hasa kinakutia hamasa ya kujua kwamba leo 8 zinamuhusu?
Yaani aisee naipenda sana Yanga. Alafu tuna nguvu, tunajiamini na tunaga kelele. Yaani mambo yetu kimya kimya. Wataongea, wanaongea lakini kama hivyo unavyotuona.
Vital'O anasema kilicho wasababisha wafungwe katika mchezo wa kwanza wamekigundua. Mchezo huu hawakubali tena na wanapindua meza kibabe. Wewe utakuwa ni mchezo wako wa mwisho.
Hamna kitu kama hicho, hamna. Haitaweza kutokea.
Kwa hiyo naamini leo ushindi.
Kwa Yanga unamwona udogo?
Maxi pia.
Udogo anapiga 2.
Maxi huyo.
Mzize naye anapiga 2. Aziz Ki anapiga 3, 1 2 3.
7 hizo. Bado moja.
Sasa
Au unampa chance?
moja namweka pembeni kwanza.
Dube.
Dube ndio siongei.
Aja.
Dube anachekecha kichekecha akipiga chenga akipeleka goli.
Leo kuna hatari hapa.
Vibaya mno usikose.
Kafu wamewapa jukumu la kufanya sherehe ya uzinduzi. Kwanza umeipokeaje?
Tunashukuru kwa kutupa uzinduzi. Tumepokea vizuri. Na ndio maana washabiki tumekuja mapema kwa ajili ya furaha yetu pia.
Viongozi walitangaza kuanzia saa 8 kutakuwa na burudani. Yanga burudani inakuwaje?
Ndio muda ndio saa 8. Burudani sasa hivi itaanza. Muda si mrefu kama kasoro dakika 5 10 burudani itaanza.
Mimi nikutakie mchezo mwema, baadaye tutaonana mchezo ukiisha.
Basi tusogee sehemu husika.
Asante.